Leaders and the family of a herder shot dead by Kenya Wildlife Service Rangers in Kone Village, Tana River County, are demanding justice, accusing authorities of delaying investigations. The herder, Isaac Jarso Delo, was reportedly gunned down at his home in front of his family members after allegedly refusing to gift the Rangers New Year's goats. Led by Tana River Speaker Osman Galole and former Governor Hussein Dado, the leaders questioned why the DCI had taken too long to prosecute the suspects.
Mimi nimesema kama kijana ya hapa Kone, Mwalimu Isaac Jarso ni mtoto wa ndugu yangu ambaye kuwa mimi ni baba yake. Haki yake, damu yake ya watoto wake, haki yake ipatikane, tusidhulumiwe, haki yake ikosekane.
Information ile siku tulipewa ni kwamba hizo bunduki zilikuwa Nairobi kwa ballistics, na kutoka wakati huo mpaka saa hii majuma mawili yamepita tayari. Wiki 2 inatosha kuwa uchunguzi imekamilika na yule ambaye amefanya hicho kitendo awe amefikishwa kotini kwa sasa.
So we are appealing to our government, more so the director of CID, kindly intervene so that these people can be behind bars and the family at least feels justice has been done. Whatever the court decide will not be in our power. Justice delayed is justice denied.
Cases of human-wildlife conflict in Laikipia